Lakini katika njia zote, kwa maana ya Dar es Salaam, sio Msimbazi, Dar es Salaam mzima, njia za wapita kwa miguu ziwe wazi.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tulishirikishwa, lakini viko vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea na matamko aliyotoa mkuu wa mkoa hayako sahihi kabisa kwa wajasiriamali wadogo. Kwa mfano, leo mkuu wa mkoa anasema wajasiriamali wadogo wote waondoe biashara zao mbele ya maduka, waondoe biashara zao service road, waondoe biashara zao juu ya mitaro walioweka ya barabara. Ziko sehemu sahihi kweli ambazo wajasiriamali wadogo inatakiwa waondoke na wapishe watu wapite. Ukichukulia mfano barabara ya mwendokasi eneo la Msimbazi, ni eneo ambalo wafanyabiashara walivamia, lakini baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa aliyefariki John Joseph Pombe Magufuli, wakati anazungumza na wajasiriamali kule Mbezi, watu wakavamia, lakini kwa sababu ya lile tamko, wakati huo zile barabara zilikuwa tupu. Kwa hiyo agizo la mkuu wa mkoa kwa sehemu kama hizo yuko sahihi, lakini ukisema leo uwaondoe wamachinga mbele ya maduka, uwaondoe wamachinga pembezoni mwa mitaa ambayo watu wengine wamepangwa, itakuwa si sahihi. Labda mkuu wa mkoa aseme kwamba hawahitaji wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye mkoa wake. Ningeiomba serikali ishirikiane na sisi viongozi ili tuweze kuwaonyesha na kuainisha maeneo yaliyo sahihi na mazuri kwa wajasiriamali wadogo ili waweze kufanya shughuli zao, kwa sababu lazima ukumbuke hawa na wao wana familia, wanategemea waishi. Unanielewa? Sasa leo unavyosema kwa Dar es Salaam na Kariakoo, kwa area ya Kariakoo kama unavyozungumza sasa hivi, kwa sababu unaongea na mimi huko Kariakoo. Kariakoo asilimia 95 ya wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya biashara kando kando ya barabara na mitaa iliyopo, lakini wanafanya biashara pembezoni ya maduka. Sasa kwa kauli anayoitoa mkuu wa mkoa bado kuna mkanganyiko kidogo. Anavyosema hahitaji kuona mjasiriamali mdogo mbele ya maduka, ina maana ya kwamba hataki kuwaona wamachinga au wafanyabiashara ndogo ndogo maeneo yote ya Kariakoo. Na asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi sasa hivi tunaweza tukasema ni wamachinga, kwa sababu ukiangalia kwenye serikali walioajiriwa, waajiriwa wa serikali hawafiki hata milioni 10 wala milioni 20 hawafiki, lakini wajasiriamali wadogo wa machinga Tanzania mzima wako zaidi ya milioni 40 au milioni 30. Kwa hiyo ukisema wanatumika kisiasa, siasa lazima itumike kwao, kwa sababu wao ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya siasa, lakini ni mtaji mkubwa sana kwa wanasiasa. Kwa hiyo wito wetu au wito wangu kwa serikali au mamlaka husika, hata hapo wanavyowaondoa wao, basi wawaeleze kwamba wanakwenda wapi. Kama unavunja barabarani Vingunguti, basi waambie waende kwenye soko la Vingunguti ili wakaendelee na shughuli zao za kujitafutia riziki.